Nawaombeni sana muiogope hela ya mkulima, kwa sababu ni jasho lake. Anakaa shambani, anahangaika na shamba, anahangaika na mabani, anahangaika kukusanya kuni, si ndio jamani? Anahangaika kuvuna, anahangaika kugredi, sawa? Anahangaika kulibeba, kukuletea kwenye ghala. Yaani mimi naongea na nyinyi katika yani najaribu kuongea mnielewe. Miaka michache iliyopita kulikuwa kuna kampuni ya Mtanzania kwenye tumbaku? Haikuwepo, si ndio? Kwa hiyo msitake kuifanya serikali ifeel kwamba haina wajibu wa kuwasaidia nyinyi, ama msiharibu ili kufunga milango kwa Watanzania wengine kuingia kwenye hii sekta. Grant, hautoondoka hapa. Nisikilize kwa herufi kubwa, hautotoka hapa. Kama hamna selo ya kukuweka ya polisi, nitakufungia ofisini kwangu. Hutotoka mpaka nijue hela ya wakulima inalipwa namna gani. Sitaki hizi stori zako. And I mean business. Na umuite DLS, mtengeneze makubaliano, kila mtu anisainie commitment ya malipo ya wakulima.
Kwa majina naitwa George Jeremia, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Jespa ambayo inapatikana Kahama. Kifupi tu ni kwamba leo tumeitwa na Mheshimiwa Waziri akitutaka tumpe commitment ya lini tunalipa madeni haya ambayo tunadaiwa na wakulima. Tumemweleza shida ambayo tulikutana nayo na tulishamweleza kwa maandishi, ametuelewa na ametupa maelekezo. Kwa hiyo tulichomwahidi ndicho tunachoenda kukitekeleza. Kwa hiyo maelekezo yake tunaenda kuyatekeleza kwa 100% na hatutafeli tena. Na nitumie fursa hii kuwaendelea kuwaomba radhi wakulima wote ambao hatujawalipa pesa yao mpaka leo, waendelee kutusamehe. Kuna shida ambazo tumekutana nazo kwenye masoko yetu nje ya nchi.
Kwa majina naitwa Stanley Mnozya, ni mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Tumbaku Tanzania. Leo hii tumekutana hapa Wizara ya Kilimo kwa wito wa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ambao aliutoa ili kuweza kukutana na kampuni zote za kizawa ambazo hazijalipa wakulima. Katika biashara ya tumbaku kampuni za kizawa zimeanza msimu wa 2019 2020. Kwa hivyo mwaka huu ni msimu wa pili. Kampuni hizi zilianza msimu wa kwanza kabisa kwa kununua tumbaku ya thamani ya dola milioni 12.4 na waliweza kulipa dola milioni 10.3. Kwa kulibakia deni kama dola laki tisa, nani, dola 396,000 ilikuwa haijalipwa. Lakini katika msimu huu wameweza kununua tumbaku ya bilioni 28. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba wameongezeka kutoka msimu uliopita mpaka sasa. Na katika hizo bilioni 28 wameweza kulipa dola bilioni 23 na pointi zake. Kwa hiyo bado hawajalipa wakulima kiasi cha fedha za Kitanzania shilingi bilioni 4.8.